Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Mwana HAS_BILLION mara baada ya kipindi kirefu sana, leo hii DiamondPlatnumz ameposti Harmonize kwenye akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram, na mara baada ya kuweza kumposti ameandika ujumbe huu mrefu ambao mimi sina budi kuweza kusogeza kwa ajili yako ili nawe pia uweze kutambua ni nini na nini ambacho amekiongea mara baada ya hii post. Lakini kama ni mara yako ya kwanza kuweza kututembelea hapa HBTV, ni ukaribishe, karibu sana kuwa sehemu ya Wana HAS_BILLION, lakini hakikisha umebonyeza button ambayo imeandikwa subscribe, lakini pia umebonyeza alama kikengele ambacho kinajitokeza mara baada ya kusubscribe, na kisha naomba nikupeleke moja kwa moja kwenye story kamili.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
DiamondPlatnumz kwa kutumia akaunti yake mama zaidi ya mtandao wa Instagram ameweza kuposti kwa kutumia Insta story playlist ambayo ni ya Top Searched Artist 2021 kuanzia mwezi wa 5 ya mwaka 2021 mpaka mwezi wa 6 ya mwaka 2021, na ni moja kati ya category ambazo zinapatikana kwenye mtandao wa Boomplay. Kwa wale ambao wamekuwa ni wafuatiliaji na watumiaji pia huo mtandao, inaweza ikawa kwao sio jambo geni sana, lakini kwa wale ambao ni wageni na sio watumiaji sana wa Boomplay, inawezekana ikawa ni mpya. Na of course kwa kile ambacho DiamondPlatnumz amekiweka kwenye picha ambayo alikuwa ameiposti, kuna neno ama maneno ambayo alikuwa anasomeka hivi: wafuatao ni wasanii waliotafutwa mara nyingi zaidi Tanzania kwenye app ya Boomplay. Wafuatao ni wasanii waliotafutwa mara nyingi zaidi Tanzania kwenye app ya Boomplay, na kwa juu wakawa wameandika hashtag Boomplay back na wakasema top searched artist kuanzia tarehe 21 mwezi wa 5 2021 mpaka tarehe 20 ya mwezi wa 6 2021. Kumbuka sasa hivi tuko mwezi wa 7, kwa hii story namna ambavyo imejitokeza ni mwezi wa 7. Na of course kwa kile ambacho kimeweza kuandikwa hapa, namba 1 anaishika DiamondPlatnumz akiwa ndo msanii namba 1 kuweza kutafutwa zaidi kwenye mtandao wa Boomplay. Na mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuishika nafasi ya kwanza kama msanii ambaye ametafutwa zaidi, yani amefuatwa zaidi na jina lake limekuwa likitafutwa zaidi kwenye mtandao wa Boomplay, nafasi ya pili imeshikwa na Rayvanny, na Rayvanny amekuwa ni msanii ambaye amefanikiwa kuweza kuishika nafasi ya pili. Na then baadaye nafasi ya tatu imeshikwa na Harmonize ambaye DiamondPlatnumz pia amempost kwenye akaunti yake hii mama zaidi ya mtandao wa Instagram, especially Insta story, ambapo mimi nimeidaka dakika 27 tu mara baada ya DiamondPlatnumz kuweza kuipost. Nilipata notification lakini nikawa sijaifungua papo kwa hapo. Nilipokuja kuifungua tayari ilikuwa imeshatimiza dakika zipatazo 27. Na moja kati ya vitu ambavyo vimejitokeza, watu wengi wameweza kuichukua hii posti na kuweka kwenye mitandao ya Instagram kuonesha kwamba ni kwa namna gani ambavyo DiamondPlatnumz ameendelea kuonesha uzalendo na amezidi kujichimbia zaidi kwenye mafanikio ya WCB, kwa sababu wasanii wako wengi Tanzania. Tuna wasanii wengi sana ambao wanafanya vizuri, lakini inaonekana still bado waliopita kwenye mikono yake wote, wakati tayari kwa upande wa Harmonize anajitegemea na Konde Gang, lakini pia kwa upande wa Rayvanny anajitegemea kwa ushirikiano bado na WCB akiwa na recording label kubwa ambayo inaitwa Next Level Music, NLM Recording Label. Mimi kazi yangu ilikuwa ni kushare na wewe kile ambacho DiamondPlatnumz ameweza kukifanya, of course, na huyu ndiye DiamondPlatnumz. Cha kufanya kwanza, let's do this, then to join kwa DiamondPlatnumz.
Usisahau kusubscribe, kulike na kucomment. HBTV, HBTV.
Has billion.
Usisahau kusubscribe, kulike